Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislam, tunaendelea na mafunzo yetu ya nahwu na bado tupo katika an mudhmara, an iliyojificha, na itakuwa ni sehemu ya tano ambayo itazungumza bi an mudhmaratan wujuban ba'da fa'i sababiyya, kwa an iliyojificha ambayo kwa ulazima baada ya kuja fe ya kuelezea sababu. Ndugu zangu Waislamu, katika hali ya kufichwa an kwa ulazima ni pale itapokuja fe inaelezea sababu, lakini kwa masharti nyuma yake itanguliwe katazo, yani nafi au talabi au maagizo, amri fulani. Kwa mfano katika mifano yetu inasema lam yusi fayubghadha, hakufanya ovu akakasirikiwa. Kwa sababu akasirikiwe ndo kafanya, hakufanya ovu fayubghadha, ili akasirikiwe, kwa sababu ya kukasirikiwa hivyo. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba an hapa imefichwa kwa ulazima, huwezi kusema fa an, lazima ifichwe kwa sababu ya fe ambayo ya sababu. Na hapa ukiangalia nyuma imekuja nafi ambayo ni lam. Mfano mwingine lam yusal fayujiba, hakuulizwa akajibiwa. Yani ingekuwa kauliza angejibiwa, lakini hakuuliza, hakuulizwa, fayujiba, akajibiwa. Kwa hivyo fe hapa ni ya sababia hii. Kwa hivyo kitendo lazima kipate nasbun, fayujiba, kama nyuma fayubghadha, na imekuja katazo la lam vile vile. Naam, mfano mwingine nasema isna'il ma'rufa, isna'il ma'rufa fatanala shukra, fanya wema ili upate shukrani. Kwa hivyo fatanala utakuta fi'l mudhari mansub bi an mudhmara hapa wujuban baada fe ambayo ni fa, ambayo fe hii imekuja ba an mudhmara, kwa an iliyojificha. Na utakuta nyuma imekuja isna fil amri kuonesha kwamba ni maagizo, ni amri, ufanye wema ili upate shukrani. Naam. Mfano mwingine na wa mwisho, kun layyinan, kuwa mpole, aljanibi, kuwa mpole wa pembeni, fatuhabba, ili upendwe na ufurahikiwe. Kwa hivyo hapa fatuhabba imekuja faa usababia na an imefichwa kwa sababu mudhmara lazima ifichwe baada ya kuja fe. Na utaona vile vile imekuja talabi, maagizo, kun layyina, kun layyina, kuwa laini, mpole. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hali ya tano kwa an kufichwa kwa ulazima hapa, ikija fe ya sababia yenye kuelezea sababu na hali ya kuwa imetanguliwa na nafi au amri au maagizo fulani. Wallahu a'lamu ahkam.